Jamani, habari za mchana. Maana sasa hivi nikisema asubuhi tumeshapita malengo yetu. Sasa mimi kwa jina naitwa Evarist Ernest, alimaarufu Promoter Mopao. Lakini niko hapa kuwakilisha chama cha wakuzaji. Mimi kama mwenyekiti wa chama cha wakuzaji na mawakala nchini. Lakini pamoja nami nina viongozi wenzangu ambao nimeambatana nao hapa leo. Ningependa pia niwatambulishe kwa sababu nadhani hatujawahi kufanya mkutano tangia tufanye uchaguzi. Kwa hiyo baadhi ya viongozi hawapo hapa, nitawataja pia. Baadhi yetu pia tuko hapa. Kwa hiyo nianze moja kwa moja kwa dada hapa kushoto kwangu. Huyu anaitwa Sia Duncan Mosha. Yeye ni katibu msaidizi wa chama cha wakuzaji na mawakala nchini. Vile vile kulia kwangu anaitwa Ndeoya Mbise, ni refari wa kimataifa lakini vile vile ni mjumbe wa chama cha wakuzaji nchini. Kushoto kwangu hapa ni Kaike Siraju, ni promoter lakini vile vile ni mjumbe wa chama cha wakuzaji na mawakala nchini. Mwingine Said Hof ile pale, naye pia ni mjumbe wa chama cha wakuzaji na mawakala nchini. Vile vile tuna Selemani Semunyu, nadhani wote mnamfahamu, ni promoter kutoka kampuni ya Peak Time Media. Yeye ndio mweka hazina wetu wa chama cha wakuzaji na mawakala nchini. Vile vile tuna Maxwell. Maxwell ni agent, yeye pia ndio katibu wetu mkuu wa chama cha wakuzaji na mawakala nchini, lakini so far hayupo nchini, yupo nje ya nchi kwa majukumu yake binafsi. Sasa hivi napata zaidi ya miezi mitatu. Kwa hiyo angekuwa hapa nadhani tungekuwa naye. Baada ya utambulisho huo, ningeomba kwenda kwenye mada ambazo tumewaita leo hapa waandishi wa habari moja kwa moja. Serikali kupitia Baraza la Michezo kwenye ngumi za kulipwa imeweka mfumo wa vyama shiriki. Vyama shiriki hivi ni pamoja na vyama vya wakuzaji, vyama vya wakufunzi kwa maana ya makocha, chama cha marefarees kwa maana ya waamuzi, ili tuweze kufanya kazi pamoja, ngumi zetu ziweze kusonga mbele kwa ushirikiano huo. Lakini TPBRC ndiyo chombo kikuu cha usimamizi katika ngumi za kulipwa nchini, ikishirikiana na vyama shiriki nilivyovitaja hapa. Sasa lengo la serikali lilikuwa ni hilo. Lakini tumeitana hapa leo, kuna malalamiko mengi ambayo sisi tunayapata kama viongozi, hasa upande wa wakuzaji, mapromota. Malalamiko hayo tumekuwa tukiyapokea mara kwa mara. Tumekuwa tukizungumza na wenzetu wakubwa zetu kule TPBRC, lakini inafikia hatua sasa uelewano unakuwa haupo, na kuna mambo mengine ambayo yanafanyika kimsingi lazima tuyatolee taarifa rasmi, kwa sababu baadhi ya mapromota wanaishi kwa hofu, pengine labda atafungiwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumeona leo tuwaite, ikitoka habari hii kwenu inaonekana ni rasmi, kwa maana promoter sasa atakuwa anajua haki zake. Anapoandaa pambano basi anajua haki yangu mimi ni 1, 2, 3. Mfano tunakuja kwenye malalamiko ya tozo, ada, sanction fee zile ambazo mapromota wanaamuliwa na TPBRC kuweza kulipa. Ada iliyopo sasa hivi inayotambulika kisheria ni shilingi 500,000 kwa pambano kubwa, haijalishi pambano la aina gani. Mapambano yako aina tatu: pambano kubwa, pambano la kati, pambano dogo. Pambano dogo ni 50,000, pambano la kati ni shilingi 100,000. Lakini kuna baadhi ya mapromota wamelipishwa shilingi 1,000,000, kitu ambacho si sawa, kwa sababu hatukatai kupandisha, lakini kupandisha TPBRC katiba yake inamtaka afanye hayo maamuzi na utekelezwaji kwenye mkutano mkuu. Kwa hiyo maamuzi ya kukaa tu TPBRC pale ofisini kwake na kamati tendaji yake inatakiwa atuletee sisi kama chama, tukae pamoja, tuchakate, tuone sababu ya kupandisha, faida yake ni nini, lakini maamuzi na utekelezaji wake uende mkutano mkuu wa vyama vyote, maana ndio chombo kinachoamua maamuzi yote ambayo yatafanyika katika uendeshaji wa ngumi za kulipwa nchini. TPBRC tangia uongozi wake uingie huu hawajawahi kufanya hivyo. Sisi kama viongozi, mimi kama mwenyekiti wa promoter na wenzangu hawa, inatokea tu asubuhi tunaamka tunasikia jambo fulani limetokea. Hatujui limeanzia wapi. Tunapigiwa simu na wanachama wetu, tunaulizwa, hatujui A wala B.
Tumekuwa tukiuliza, tukifanya mawasiliano nao kule, wanasema wao ndio chombo cha mwisho chenye mamlaka, lakini wanasahau lengo la serikali kwamba vyama shiriki lazima washirikishwe ili kufanya maamuzi yanayopaswa kufanywa kwa ajili ya maendeleo ya ngumi zetu za kulipwa nchini. Kwa hiyo tumepambana na hilo. So far tumeona kwamba tujulishe hii taarifa kwenu na nyinyi mtusaidie, maana nyinyi pia ni familia ya ngumi za kulipwa nchini. Kuna watu wamepata faida kupitia nyinyi, kuna watu wamepanda madaraja yao kama mabondia kupitia nyinyi, na ili pia mtusaidie kwa sababu promoter ndio mdhamini wa kwanza kwenye ngumi za kulipwa. Promoter ndio mdhamini wa kwanza kwenye ngumi za kulipwa. Leo mdhamini huyu anapokuja, anapokutana na mambo kama haya, ina maana atakimbia. Akikimbia, mwisho wa siku vijana wetu mabondia hawa wanafanya mazoezi lakini wanahitaji mapambano yaandaliwe, kuna hakuna promoter wa kuandaa pambano. So far tuna uhaba wa wakuzaji kwa sababu kila siku namba ya mabondia inaongezeka, inahitaji mapambano. Sasa mapromota wachache, lakini bado kuna vizingiti kama hivi ambavyo haviko katika utaratibu. Na nyinyi wenyewe ni mashahidi, kuna baadhi ya mapromota wengine wamekuja kwa kasi, lakini baadaye wakapotea, kwa sababu hakuna leo anaingia kwenye biashara apate hasara mara moja, apate hasara mara mbili, asema apate hasara mara tatu, aendelee kukaa. Haiwezekani. Tumeshuhudia wengi, sitaki kuwataja, lakini mengine pengine ni kama haya ambayo tunayalalamikia hapa. Kwa hiyo nimetaka hilo mlifahamu kwamba TPBRC yeye peke yake hana uwezo wa kuamua jambo lolote la kiutendaji linahusu chama husika pasipo kuweka ushirikiano na chama husika, na vile vile maamuzi yafanyike kwenye mkutano mkuu. Hiyo ni katiba ambayo inamtaka TPBRC au uongozi wa TPBRC kuweza kufuata. Pamoja na hayo, juzi tulipokea barua kutoka TPBRC inayosema kwamba wamekaa uongozi wa TPBRC na kamati tendaji, barua hiyo na kamati tendaji kwamba wamekaa wameona wapandishe bei kuanzia mwaka 2024. Ile milioni 1 inaendelea, kitu ambacho barua hii imekuja, lakini milioni 1 ilikuwa ishalipwa kabla. Na maana kuna malipo yanaendelea kufanyika kabla hii barua. Lakini baada ya kupiga kelele ndio wakaandika hii barua. Lakini ukiangalia kimsingi katika tukirejea kwenye katiba yetu, bado hii barua ina mapungufu makubwa, kwa sababu maamuzi haya au utekelezaji huu unatakiwa upite kwenye mkutano mkuu, wanachama wenyewe wadiziane, waone kwamba kweli kuna faida ya kupandisha hii ada, na vile vile mkutano mkuu ufanye maamuzi. Sasa wameandika hapa ada ya kibali cha pambano cha hadhi ya daraja la kwanza, sijui vigezo gani wametumia hatujui, shilingi milioni 5. Milioni 5 hizi kwa promoter hatujui kivigezo gani ambavyo wametumia kupandisha. Ada ya kibali kwa pambano lenye hadhi ya daraja la pili shilingi milioni 1. Lakini ya halali kabisa ambayo imepita kwenye mkutano mkuu ni shilingi 500,000. Kwa hiyo tumewaandikia barua tukawaambia hatutambui ada hizo mlizoziweka. Lakini baadaye tena wakatuandikia tena barua wanasisitiza kwamba wamekaa kamati tendaji, ni ile tu kwamba wao wana uwezo kuliko chochote kingine kwenye kufanya maamuzi. Sasa hii kuna baadhi ya mapromota washalipa milioni 1 kinyume na utaratibu. Kwa hiyo hapa sisi kama chama tunaagiza TPBRC waorodheshe mapromota wote ambao wamelipa hizo ada, fedha ambayo iko kinyume na utaratibu, wawarejeshe wapiganaji hawa. Mapromota so far bado wana struggle jamani. Biashara ya promota ya promotion bado ni ngumu. Kwa hiyo unapompa ugumu mtu kama huyu, anaweza akaacha hii shughuli akaenda kufanya shughuli nyingine yote. Nani anayekomolewa hapa? Ni kijana wetu, bondia wetu ambaye anafanya mazoezi akitegemea kwamba atimize ndoto zake kupitia ngumi za kulipwa. Kwa hiyo si jambo lenye afya la kiutendaji linalofanywa na uongozi wa TPBRC kwa hiki wanakifanya kwa wadhamini wetu wa kwanza ambao ni mapromota. Promota sio mtu akalalamika, lakini kuna mengi ambayo promota yanamkuta. Mimi mwenyewe nimeshaandaa mapromota kadhaa, naelewa sana. Kwa hiyo kwa hali hiyo tunaomba TPBRC wasitishe kila kitu ambacho wamekiandaa, wafuate utaratibu. Hata hivyo kuna mengi ambayo yanafanyika. Juzi kulikuwa na pambano la Twaha Kiduku na yule mchezaji kutoka wapi? Ilifanyika pale Ubungo Plaza.
Mkanda uliwekwa wa PST. PST ule mkanda champion wetu Kiduku alikuwa anautetea, lakini promoter Semunyu kutoka Peak Time Media alipokwenda TPBRC akapewa maelekezo tofauti ambayo yeye hakuyatarajia. Akaambiwa huu mkanda wewe kuchezesha tena itabidi utoe dola 3,000. Utoe dola 3,000. Barua ya TPBRC ipo, lakini tuna barua hapa ya Bwana Semunyu aliyemwandikia mkurugenzi wa PST kuomba ufafanuzi wa hayo, kwa sababu ameshafanya mapambano ya huo mkanda mara kadhaa, lakini dola 3,000 hakuwahi kuiona. Sasa akawa na hoji, barua hii ya Bwana Semunyu, akawa na hoji kwamba mimi nimeambiwa dola 3,000 TPBRC, wewe kama mkurugenzi wa PST Bwana Mrundwa unaniambiaje? Mrundwa naye akawajibu TPBRC. Kwa hiyo mchakato huo na mengine mengi ambayo yapo, tunaona kwamba uongozi huu si uongozi wa kusapoti mchezo huu kuendelea, kwa sababu dola hii 3,000 imemkuta promota ni mkongwe Meja Semunyu, lakini dola 3,000 hii na maelekezo haya ukiangalia kwamba upo na rais wa kamisheni ya ngumi, nakupa hayo maelekezo, kama ni mgeni ni maana hapo wewe nifanyaje? Ni kutekeleza. Dola 3,000 ni wastani wa milioni 7 ambayo ingechukuliwa pasipo utaratibu wowote. Lakini hata hivyo tunamshukuru sana katibu wa baraza la michezo akatoa maelekezo mkanda huu uchezeshwe, na tukaona pale Ubungo Plaza mkanda huu ukachezeshwa. Sasa akili ndogo tu, kama mkanda huu ulikuwa demanded dola 3,000 ndio uchezeshwe na kiongozi mkubwa ambaye tunamtegemea katika ngumi hizi, leo hii mkanda huu umechezeshwa. Tukirudi nyuma, huyu promoter ni mkongwe, angekuwa promoter mgeni na maana dola 3,000 angefanyaje? Angeitoa. Kwa hiyo mengi yanafanyika haya, lakini tumekamata machache. Maana kama mnavyofahamu katika mwanadamu kila mmoja ana nafsi yake. Mwingine anafanyia uonevu lakini hawezi kusema, anaogopa mengi mengi ya hapa na pale. Kwa hiyo hayo nadhani waandishi wa habari tumeona leo tuwaeleze na nyinyi pia muweze kuyafahamu. Kingine, tukitoka kwenye tozo hizi ambazo zinapanda kiholela, kuna masuala ya udhamini. TPBRC inaongea na wadhamini mbalimbali, lakini hawashirikishi chama cha mapromota. Na leo hii kuna mdhamini mmoja anaitwa Toshi, nadhani wote mnamfahamu. Toshi ameingia mkataba na TPBRC, sisi hatufahamu mkataba wao vipengele gani vimetumika, hatujui. Lakini katika vipengele vyao kimojawapo wamekubaliana kwamba refari anapochezesha pambano la promota basi avae shati lenye nembo la Toshi, kitu ambacho si sahihi. Promota anapofanya malipo yote, ina maana ile ring ni ya kwake yeye. Mfanya biashara yote anakuja pale, maana lazima aongee na huyu promota. Kwa hiyo hili pia tunatoa maelekezo kwamba Toshi wakae upya na TPBRC, wayazungumze ya kwao upya. Kama kuna ushirikiano wanaotaka kwetu sisi basi watatutafuta, lakini so far hatunahitaji Toshi tumuone kwenye ringi ya promoter ikiwa imevaliwa shati ya mwamuzi kwamba yeye ni mdhamini wa lile pambano. Nadhani hapo tumeelewana vizuri, au nirudie tena? Tumeelewana vizuri, kwa sababu promoter ndio mfanya biashara, amelipa kila kitu, ring ni ya kwake yeye, shughuli yeye ni ya kwake yeye. Anaingia mtu ambaye yeye hana mkataba naye. Ukiuliza ameingia mkataba na TPBRC. TPBRC hakuna maelezo yoyote kwetu sisi. Kwa hiyo hii si sahihi. Kwa hiyo Toshi tunamtolea wito huo, tunamheshimu sana na yeye ni mdhamini wetu, tunamtegemea, lakini kwa hili arudi TPBRC wazungumze upya. Ikiwezekana kama anataka hiyo iendelee, basi tukae sisi kama chama na mapromota wetu tuangalie tunafanyaje hapo. Kingine, ndugu waandishi wa habari, mambo ya BoxRec. BoxRec sisi Tanzania tunalipa BoxRec. Yaani promoter anapoandaa pambano ni lazima alipe BoxRec, gharama ya kuingiza kanzi data ya bondia, kitu ambacho awali ilikuwa haipo. Nini kimetokea hatujui, lakini promoter huyo huyo analipa hiyo gharama ya kuweza BoxRec iingie. BoxRec maana yake ni kwamba bondia anapopigana ameshinda, Kumbukumbu zake zinaingia kwenye mtandao wa kidunia kuonyesha kwamba huyu bondia ana viwango gani. Na sisi kama sisi wakuzaji, nia yetu tunapoona tunapofanya mapambano haya, tunatamani kuona bondia fulani tumemtoa mahala fulani tumempeleka mahala fulani. Sasa tunatoa gharama, alafu bondia huyu ambaye tunakusudia afike mahala fulani anakwamishwa, hafiki. Kwa hiyo tunatoa hizo pesa za BoxRec, lakini wakati mwingine mapambano hayaingizwi kwenye kanzi data. Au wakati mwingine hata yakiingizwa yanaingizwa baadhi, yani orodha mabondia watu 10, unaangalia kwenye ile shadow ya BoxRec wameingia bondia wanne, na malipo promoter amelipa malipo ya buti 10. Kwa hilo pia ni shida. TPBRC waangalie kama wanaendelea kutosha kuendelea kutuongoza, kama hawatoshi kuendelea kutuongoza. Mchezo wa ngumi sasa hivi umefika kiwango ambacho hatukutarajia, na tunatarajia mchezo wa ngumi ufike kiwango cha juu zaidi kuliko hapa tulipo. Lakini kwa mwenendo huu sisi kama chama tunaona kwamba kunaweza kuwa na shida hapa mbele. Kwa hiyo TPBRC ijitafakari pamoja na uongozi wake, waone kama bado wanaendelea kutosha kuendelea kuongoza kamisheni ya ngumi. Lakini hata hivyo vile vile TPBRC bado wanaingilia utendaji wa vyama. Leo hii promoter anapoandaa pambano, kuna watu wanaitwa marefari. Refari wana chama chao, wana katibu, wana mwenyekiti, wana kila kitu, mpaka akaunti ya benki. Lakini leo hii TPBRC promoter anapoandaa pambano, yeye ndio ana negotiate na promoter kwamba refari tunakuletea refari wa 8 kiasi kadhaa. Mbaya zaidi wanaongeza hata ile amount. Amount inafahamika kisheria ni shilingi 200,000. Lakini sasa hivi wanalipisha mpaka 300,000. Imekuwa kama ni sheria. Ukiongea na uongozi wa refari pia wanashangaa hiyo 300,000 imetokea wapi? Sasa kwa nini chama cha marefari chenyewe kimejitosheleza uongozi wake? Leo hii wewe TPBRC una negotiate na promoter, tena unampa bili ambazo hazieleweki. Tunawaomba chama cha marefari wachukue majukumu yao. Sisi hatutaki kunegotiate masuala ya malipo yao na TPBRC. Mengi yanafanyika huko, ni malalamiko ni mengi sana. Kwa hiyo kila chama kifanye kazi yake.
Mimi ninaitwa Sia Duncan Mosha, katibu msaidizi, kama alivyokwisha kuongea kiongozi wangu hapa Mr. Mupao. Kuna mawili matatu naweza nikaongezea ama mojawapo kuliweka vizuri. Mojawapo ni kwamba swala lililotokea hapa la mkanda ambao kaka aliuliza swali kuhusiana na PST, nielezee kwamba kabisa PST ni imesajiliwa kisheria na ina mikanda ambayo inachezeshwa dunia nzima na inafahamika. Kwa hiyo kitendo cha TPBRC kusema kwamba hautambui mkanda huo na inabidi kwanza ulipe 30,000, kwanza kuna mikanganyo miwili. Cha kwanza kusema hautambui huo mkanda hapa Tanzania, alafu cha pili kusema ilipishwe hiyo pesa. Je, kama kitu haukitambui unataka vipi pesa ilipwe? Kwa hiyo hapo kidogo pana mkanganyo. Lakini swala lingine ni kwamba hapo nyuma mabondia walikuwa wakilalamika kwamba pesa zao hawalipwi kwa wakati. Ndio maana ukawekwa mfumo kwamba TPBRC basi pesa za mabondia kwamba sisi mapromota tu uweze kulipa katika kuwapa TPBRC waweze kulipa. Lakini sasa lile swala la nyuma limerudi tena. Sasa hivi bondia anakuja kulalamika kwa sisi promota kwamba ile pesa ambayo sisi tumeifikisha TPBRC wao hawapewi inavyotakiwa. Yaani kama mtu amekubaliana naye milioni 10 milioni ngapi, hapewi ile pesa yake inavyotakiwa. Nadhani mnanielewa kwa Kiswahili kizuri kwamba pesa kama inakuwa ina hujuma fulani. Kwa hiyo yale malalamiko yanatuharibia sisi mapromota. Sasa chama chetu cha mapromota kuonekana kwamba sisi ni wahuni, kwa sababu kinachofahamika huko mitaani kwamba mapromota ni wahuni. Kwa sababu gani? Anaandaa pambano, bondia hamlipi haki yake. Kumbe sisi pesa tunaipeleka wapi? TPBRC kama inavyotakiwa, lakini bondia hapati kile inavyohitajika. Same goes na haya kwenye masuala ya referees. Referees sisi tunatoa pesa TPBRC ya referees, lakini referee anakuja kukwambia alipewa pesa ambayo sio wewe uliolipa. Umeshanipata. Kwa hiyo hapa kidogo kunakuwa kuna shida, sisi tunazidi kuonekana ni tofauti. Lakini kitu ambacho ningependa kukimalizia, ambapo kuna kaka aliuliza swali kwamba tutampataje kiduhu mwingine au hao wapiganaji wengine. Ni kweli wapiganaji wako wengi na nafasi kupata kwa mabondia wote, sisi kusema kama chama cha mapromota Kwa mmoja mmoja wetu kuwapa nafasi kubwa inakuwa ni ngumu, kwa sababu sisi tunafanya biashara na unavyotaka biashara yako ikue, ina maana au pambano lako li hit, ina maana inabidi umweke bondia ambaye kidogo anafahamika. Lakini hao wanaofahamika wamekuwa sasa hivi wamekuwa ni wachache. Wengi wao hawapati nafasi ambao wanaofanya mazoezi. Hivyo basi sisi chama chetu cha mapromota pamoja na mawakala tumeona pia iwe ni mojawapo ya njia ya kuweza kusaidia vipaji vile ambavyo havipati nafasi viweze kupata nafasi. Kwa hivyo tumeandaa, yani tunaandaa mchakato wa kufanya pambano katika mwaka huu ambao utakuwa ni kwa mara ya kwanza Tanzania kufanyika pambano la sisi kama chama cha mapromota pamoja na wakuzaji. Lengo na nia kubwa ya pambano hili ni kuwapa nafasi kwa wale pia vijana wengine ambao nafasi hawazipati. Kwa sababu kwa promota mmoja aseme aandae fight yake bauti tano za hao na mabondia ambao hawana majina, kiukweli hawezi. Kwa hiyo nafasi inakuwa ni finyu. Kwa hiyo kwa sisi chama chetu tutafanya hilo pambano. Lengo na nia kubwa ni kusaidia wale mabondia ambao wanafanya mazoezi nafasi hawazipati. Kwa hiyo tutafanya hichi kitu, tutasaidia, lakini kama haya ambayo tunayazungumza yakafanyiwa kazi, tukakaa tukaongea lugha moja, kwa sababu hamna mtu ambaye hapa ana ubaya na mwenzake, kwa sababu sisi ni viongozi tumewekwa na wanachama wetu ambao sauti zao sisi ndio tunaozungumza. Kwa hiyo mambo yasipofanyika, lawama tunakuja kwetu sisi viongozi kwamba sisi tumeweka pale, lakini hamzungumzi kile ambacho tunawatuma. Kwa hivyo mpaka kufikia hatua hii ina maana kwamba tumeshaanza procedure za mazungumzo ya kuongea ana kwa ana, procedure za mazungumzo ya kutumiana barua ambazo ni official, lakini still majibu yanayokuja hayafanyi kile ambacho sisi tumehitaji. Kwa hiyo mpaka kufikia kuita press inamaanisha kwamba hatua zote tumezifanya mpaka kufikia hapa tulipofika. Mimi niseme asante sana.